Mzee alikuwa na mboro ingine kubwa sana, na ilali mi sijailalishwa, sijai fanya mapenzi yoyote na mwanaume, ndio ajikakamue hadi aeke hii mboro yake ingie kwangu. Ni kitu yenye sitaisahau kwa maisha yangu. Niliumia, damu peke yake nililoa kabisa, na hiyo kuloa ali make sure hiyo mboro yake imeingia.
Hakutaka kujali unamwaga damu.
Hakutaka kujua. Akaniambia kenye aliniambia yenye naweza siwezi sahau, ati kenye nakufanyia inakutengenezea maisha yako ya kesho. Kumbe ile damu venye nilimwaga niliumia ndani. Sasa nikikaa hivi ni osa ndio inatoka. Kwenda Osa ndio ilikuwa inanitoka.
Osa.
Kwenda kumwambia, aliniambia nisimpigie kelele. Nikamwambia basi kwenye imefika, mi nitaambia bibi yako mtafute venye mtanitibu. Sijai fanya hii, sijai lala na mwanaume maishani mwangu. Akaniambia mimi ndo nitakuintroduce kulala na mwanaume. Niliona maajabu. Jamaa alikuwa ule mnono, na si kunona tu mwili, hata mboro yake ilikuwa kubwa sana. Akaniita kwa bedroom. Mimi nikapigiwa simu ati unajua mtu fulani? Nikamwambia eh, namjua. Ati tebu kimbia ukuje mahali fulani. Kufika pale nilipata mzee ameanguka chini na hakukuwa mgonjwa na ameaga hivyo.
What's up my beautiful people, my name is Kenyan PY kama kawaida. If you are new to this channel, make sure you subscribe, like, share and comment. So today niko maeneo fulani ya Naivasha, nimepatana na one amazing guest hapa. Karibu sana.
Asante.
Tutakuwa tunapiga naye story kutokana na story yake. I hope tutalearn a lot, tutamsikiza kwa makini na karibu sana.
Asante.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Elsa Atieno.
Elsa Atieno. Elsa Atieno, umezaliwa maeneo gani ya Kenya?
Nimezaliwa Kisumu.
Kisumu. Ah, nice. Tutakuwa tunapiga story na Elsa Atieno from Kisumu mpaka akajipata hapa Naivasha. Je, alifika aje Naivasha? Karibu Elsa.
Kwa majina naitwa Elsa Atieno. Mi ni mzaliwa wa Kisumu, mahali kunaitwa Ahero. Hapo Ahero tumezaliwa watoto wawili, mi ndio first born, alafu kuna ndugu yangu mwenye ananifuata kwa mgongo. Oh, mimi hapo ni kuzaliwa, hapo nilizaliwa nikajikuta mi ndio mtoto wa kwanza na nimelelewa na single mother. Baba sikuwahi muona,
So hujaiona baba yako kwa maisha?
sijai muona.
Pole sana.
Niliambiwa tu aliaga nikiwa mdogo. Sasa hapo mi macho ilifunguka nikiwa tu na mama. Mama tukajaribu maisha na yeye, mama akajaribu hapa na pale ndio atulee kwa ile mazingara vizuri, atulee vizuri. Hiyo harakati ya kutulea vizuri, nikalelewa, nikapelekwa shule, nikaanza nasari. Nilianza tu nasari vizuri, nikaingia one hivyo, kwenda hivyo nifike class 2, mama akaaga. Venye mamangu alikufa kama niko shule, rudi kwa boma jioni, nikaambiwa, nikapata watu wanalia, nikaambiwa mamako amekufa. Venye niliambiwa hivyo nilishikwa na mauchungu sana. Juu kuangalia, niliangalia nimebaki na shosho, shosho mwenyewe ni ule mwenye hajiwezi kabisa. Sasa hizo niko na miaka 9 naelekea 10.
Na mama aliaga juu ya kugonjeka ama ni siku tu yake ilikuwa imefika?
Mama alikuwa na shida ya kifua, kulikuwa kunafika mahali kifua inambana kabisa. Sasa hiyo harakati kifua ilimbana, hakuna wa kumsaidia mwenye alikuwa karibu. Yule shosho yangu angekuja kumsaidia hapa kwake. Hivyo ndo mamangu alipatikana tu kwa nyumba kama amekufa hivyo. Juu mara mingi mimi ndo nilikuwa namsaidia na nilikuwa shule.
Pole sana.
Sasa venye alikufa hivyo nikabaki na shosho. Akazikwa.
Kubaki na shosho, shosho ni ule mwenye hajiwezi. Sasa ilikuwa inabidi nalimia watu, nalimia watu ndio niletee shosho hata unga tupate venye atakula. Juu shosho pia hao ma relative walimwachanisha hivyo. Juu alimwambia afukuze mama na mama yeye alikataa. Haizi fukuza mamangu. Sasa venye tulibaki naye hivyo nalimia watu ndio nimletee chakula. Fika mahali hiyo kulima nikachoka nayo. Ikabidi niende nifanye kazi ya umaid, mtu anitafutilie kazi ya umaid. Saa hizo nimefikisha miaka 14 ndio nilienda kazi ya umaid hapo tu Kisumu. Hii kazi ya umaid ilikuwa na changamoto. First wiki ya kwanza, mwezi wa kwanza nilifanya tu vizuri. Kufikisha miezi 3, huyu mdozi akaona mimi juu niko na mwili kubwa, akaona mimi ni mwanamke mkubwa.
Wacha nikurudishe nyuma kidogo kabla uendelee. Ukiamua kutafuta hii kazi ya umaid, nani alikusaidia kutafuta ama nani alikupa wazo uende ufanye kazi ya maid? Mbona hukuamua kufanya kazi nyingine kando na umaid?
Marafiki wenye nilikuwa nao na kuna kazini ya shosho, kazini yetu sasa, alikuja hapo karibu na boma, boma yao iko karibu na hapo kwetu. Ilipata kama marafiki wameniambia hii kazi ya kulima hutawezana nayo. Juu pale nilikuwa nalipwa 50 bob. Nimelima the whole day. Unalipwa 50 bob. Hii 50 bob isaidi. Sasa huyu relative wetu huyu venye alikuja akaniambia kuna kazi mtu anatafuta mfanyikazi mwenye anaweza msaidia kuosha vyombo, kufua, na nilikuwa naweza hizo. Unaweza enda. Ilibidi nikubali haraka. Nikamwambia naweza. Ndio ilifanya nikaenda ile kazi ya umaid nikiwa na 14 years. Kufika hapo kazi nilikuwa najua. Hata mdozi alifurahia. Sasa changamoto kwenye ilikujia kwa hii kazi, baba wa nyumba hakuniona kama mtoto. Yeye aliona mimi ni mwanamke. Na hii kuwa mwanamke akaanza kunitongoza hapa kwa nyumba.
Na huyo baba alikuwa na familia?
Familia walikuwa, but watoto walikuwa wanaenda shule. Tunabaki, mostly nilikuwa nabaki kwa nyumba peke yangu. Yeye anaenda kazi kitu saa 5. Bibi anaenda saa 1. Sasa mara mingi tulikuwa tunabaki naye. Ama saa zingine haendi kazi. Ako tu kwa nyumba, ameshinda kwa nyumba. Sasa hapo ndo alianza kunitongoza. Akanitongoza, nikamwambia hapana, mi bado ni mdogo, sijai fanya hii, sijai lala na mwanaume maishani mwangu. Akaniambia mimi ndo nitakuintroduce kulala na mwanaume. Niliona maajabu. Jamaa alikuwa ule mnono, na si kunona tu mwili, hata mboro yake ilikuwa kubwa sana. Akaniita kwa bedroom. Niita kwa bedroom, akafunga mlango. Akaniambia unaona ile? Nikamwambia naona hiyo ni kisu nimeweka hapo. Leo nisipolala na wewe na kuua na niende nikutupe. Kusikia hivyo nikapiga picha nyuma kwenye nimeacha ndugu yangu na shosho yangu. Ilibidi nikubali nilale naye. Ile kulala naye sikuamini. Mzee alikuwa na mboro ingine kubwa sana. Na ilali mimi sijailalishwa. Sijai fanya mapenzi yote na mwanaume. Ndio ajikakamue hadi aeke mboro yake ingie kwangu. Ni kitu yenye sitaisahau kwa maisha yangu. Niliumia. Damu peke yake nililoa kabisa. Na hiyo kuloa ali make sure hiyo mboro yake imeingia.
Hakutaka kujali unamwaga damu.
Hakutaka kujua. Akaniambia, kenye aliniambia yenye naweza siwezi sahau, ati kenye nakufanyia inakutengenezea maisha yako ya kesho. Juu huwezi kaa unapendeza hivi ni uko tu hivyo.
Ati wewe huwezi lala na mwanaume. Lali hakuna maisha yenye alinitengenezea. Sasa aliweka ni kama timetable. Akipita siku 3, siku ya 4 ananilalisha. Sasa nilienda hivyo hadi ikafika mahali sasa nikazoea. Hiyo kuzoea sasa sikuzoea kwa raha. Juu alikuwa na make sure akilala na mimi ananipea 500. Sasa hiyo 500 nikiongeza na ile 700 niko na 1200. Natuma nyumbani ndugu yangu apate venye ataenda shule, shosho yangu akule. Ilienda hivyo dakika ya mwisho sasa, kumbe ile damu venye nilimwaga niliumia ndani. Sasa nikikaa hivi ni osa ndio inatoka. Kwenda Osa ndio ilikuwa inanitoka.
Osa.
Kwenda kumwambia, aliniambia nisimpigie kelele. Nikamwambia basi kwenye imefika, mimi nitaambia bibi yako mtafute venye mtanitibu. Hapo aliniambia nikijaribu ile kisu hajasahau ataniua. Nilikaa hivyo mpaka ikafika mahali sasa nikikaa karibu na mtu yani natoa harufu ingine. Juu hakuna matibabu yenye nimepata kulingana na venye niliumia. Kuendelea ilibidi nitoroke pale. Juu sasa naona hata marafiki wangu ama majirani nikikaa karibu nao wananitoroka. Ilibidi nitoroke pale na mshahara yenye nilipata.
Na sasa nikikuuliza pengine huu wakati huu ukiwa umegonjeka, bado mlikuwa mnafanya lile tendo la ndoa ama aliacha?
Hajaacha. Sasa alikuwa anavaa condom. Anavaa condom ilhali yeye amalize shughuli yake. Yeye ajali ati kuna raha yenye utasikia. Yeye bora amalize shughuli yake aende. Hapo ndilibidi nitoroke juu niliona sasa hiyo ni unyama ananifanyia. Niliona ni unyama ananifanyia. Ilibidi nitoroke, nitoke hapo. Toka kurudi nyumbani ilibidi nielezee shosho kazi nilikuwa nafanya, lakini yenye napitia sifai kupitia na hiyo umri yangu. Beta nirudi tuteseke na wewe hapa, ama kama ni kifo basi tuchukue sisi wote. Shosho kusikia hivyo, shosho alishikwa na stress. Shosho hakumaliza miezi 2 akiona nimerudi na mimi ndo nilikuwa namsaidia. Hakumaliza miezi 2 karudi akakaa na mimi, akaniambia mtoto wangu sasa nitafanya aje? Nikamwambia mimi shosho siwezi fanya kazi kama hiyo. Ilibidi shosho ile pesa yenye nilikuja nayo anitafutilie dawa. Shosho ndiye alinitibu mimi hadi nikarudi normal, nikapona, ile oza ikasimama. Hiyo oza kusimama hivyo, shosho akanitibu. Shosho baada ya miezi 3 shosho pia tena akaaga. Sasa nikabaki mimi ni mimi tu na ndugu yangu. Sasa sina mbele wala nyuma tena, shida juu ya shida. Hapo ndio ilibidi nitoke tena. Rafiki yangu mwingine akaniita tena Kisumu. Sasa nikatoka nikaenda Kisumu. Niita akaniambia, wacha nikuambie Elsa kenye utafanya. Tafuta tu kazi ingine juu hii utaweza. Hii harakati nikifikiria kenye niliona kwa ile kazi ya umedi ya kwanza, naona kama roho hakuna, naona tu hapana. Hapo ndo nilipatana na kijana mwingine sasa, akanitongoza nikiwa kwa ule msichana, tukaelewana. Nikamwambia kama ni urafiki ni sawa, lakini kuolewa hapana. Alinisumbua kwa muda, tukaendaenda hivyo. Dakika ya mwisho nilijipata sasa amenioa. Kunioa tukakaa naye, nikazaa watoto, nikazaa first born, bado tunaishi tu na yeye. Tena nikazaa mtoto wa pili. Ule wa kwanza akafika wakati wa kwenda shule, akaenda shule. Sasa hizo naona maisha yangu sasa iko sawa, nikaona sasa niko vizuri kabisa. Tukaendelea na yeye hivyo.
Huyu mwingine akaenda shule, nikakuwa na mimba ingine, hii mimba ikaendelea kujifungua, nilipata kama first born ako shule. Tukakaa tukakaa tu hivyo kwa maisha ya raha hivyo, anasaidia ndugu yangu huko nyumbani. Mi pia sasa nimeishi maisha ingine hadi nimesahau maisha yenye nilipitia.
Sasa pengine nikiweza kuuliza, yule ndugu yako kule nyumbani ulimwacha na nani?
Ndugu yangu ilibidi tumkodeshe nyumba juu pale kwa boma angekaa peke yake hivyo, tumkodeshe nyumba at least aendelee na ile shule yake.
Na huyu mwanaume ndio alikuwa anamlipia karo na hadi hiyo nyumba.
Huyu mwanaume ndo alikuwa anafanya hizi zote juu mimi nilimuexplainia maisha yangu venye iko, nikamwambia mimi ni yatima, sina mbele wala nyuma na niko na ndugu. Ilibidi aniambie atafanya hizo zote, na ukweli kwa hakika alifanya. Sasa tukakaa naye hivyo, ndugu yangu pia ako pale hadi ndugu akamaliza shule. Ndugu kumaliza shule, hapo ndio ndugu akapata kazi pia akasonga. Tukaendelea na maisha hapa.
Kumaliza shule unamaanisha klasi ya ngapi ama form ngapi?
Alimaliza form 4 kama huyu mzee wangu ndiye anamsaidia.
Form 4.
Sasa angeweza kuendelea tena juu sasa hata huyu mahitaji pia ilikuwa wakati ile hakukuwa na mahitaji mengi. Sasa hizo first born pia amesonga amefika grade 6. Sasa siku yenye huyu alitoka anapeleka huyu mtoto aende alipie huyu first born shule, hiyo siku ndo nilipigiwa tu simu. Kenye iliendelea sikujua. Mimi nilipigiwa simu, unaitwa hospitali. Yule mzee alinitoa Kisumu akanileta Naivasha. Kuja hapa Naivasha mimi nikapigiwa simu ati unajua mtu fulani, nikamwambia namjua. Ati tebu kimbia ukuje mahali fulani. Kufika pale nilipata mzee ameanguka chini na hakuwa mgonjwa na ameaga hivyo. Venye mzee alikufa hivyo, maisha ikarudi pale kwenye nilitoka. Yaani sikuamini. Mzee akaenda akazikwa. Wenye alizikwa watu wa kwao pia wakanifukuza.
Watu wakao wakakufukuza kwa boma.
Wakanifukuza kwa boma.
Na sasa hiyo uko na watoto wangapi?
Niko na watoto wawili. Huyu wa grade 6 na huyu mwingine alikuwa class 1. Juu hapo nilikaa kidogo kabla nizae mwingine. Wenye walinifukuza hivyo ikabidi nirudi Naivasha kwenye nililetwa. Juu huko at least nilikuwa nimejuana na majirani. Nikarudi kuanza maisha tena Naivasha. Na saa hizo kila kitu ilikuwa imebebwa ikapelekwa nyumbani, nikijua maisha yangu na town imeisha. Pale nilifukuzwa wakiniambia wataweza kufanya gharama yangu, ati nitakaa tu nikiwaangalia. Ilibidi nirudi town. Kurudi hapa town, maisha ilianza tena fresh. Ni kama zile mateso yenye nilipitia wazazi wakikufa ilinifuata kwa mgongo, sijui ni laana ama ni nini. Hapa sasa ni maisha imeanza ni kufulia tu watu ndio nipate venye watoto watakula, ndio mimi nikule. Watoto shule sasa waezi enda juu siwezi make. Hii kazi ya kufulia watu, kuokota maplastic pia inisaidii. Imebidi sasa niende kwa umalaya tena,
Ukaamua sasa kuingia kwa umalaya.
niingie kwa umalaya.
Sasa nikikurudisha nyuma, ni nani aliyekuintroduce kwa hiyo kazi?
Yes.
Sababu huwezi tu amka asubuhi useme wewe unaenda kujiuza. Lazima ulisikia mahali ama uliambiwa na mtu ndio uamue.
Hapo kuna wasichana majirani yangu, plot yenye nilienda kuishi, tulikuwa tunaishi na wasichana wengine, naweza waita wasichana juu wenye wako nawaita tu ni wasichana. Unaona mtu mchana, usiku muoni. Sasa mmoja alijitoa akakuja akaniambia, wakati huo nilikuwa nimefungiwa nyumba, akaniambia utakuwa unakaanga tu hapo unafungiwa nyumba na ilhali kuna venye unaweza jisaidia. Nikamuuliza naweza jisaidia aje? Mi najua tu kufulia watu na kuokota hizi maplastic nikiuza. Akaniambia hapana, nitakuambia venye utafanya.
Hata nguo sikukuwa nayo. Siku moja akaniletea nguo, akaniambia nataka tuende na wewe nikuonyeshe kwenye pesa inatokanga. Akanitoa kwa nyumba. Nakumbuka tulitoka kitu saa 1:30 Usiku.
usiku.
Akaniambia utavaa hii nguo. Kamuuliza na hii nguo si ni ndogo sana ati? Akaniambia hapana, hii ndio nguo yenye tunaendanga nayo hiyo kazi. Nikamuuliza ni kazi gani yenye mtu anavaa hii nguo? Ni kazi wewe utajionea, si umebeba mali kwa mwili yako na wewe mwenyewe umebeba pesa. Kamuuliza pesa gani? Na hii yenye umebeba uoni? Akaniambia tu vizuri, kazi yenye nakupeleka ni ya kuuza kuma. Mtu atalala na wewe shot moja, hiyo shot moja kulingana na bei, labda umeelewana 500 ama 1000, ninalingana venye mtaongea. Ilibidi nitoke juu sikukuwa na otherwise.
Haukukataa kulingana na ile experience ulikuwa umepitia last time na yule bosi wako.
situations Na ile bosi yangu ilibidi nikubali kwenda pale. Siku ya kwanza sikupata, nilirudi. Siku ya pili tena kaniambia usikufe moyo, tuende. Siku ya pili nikapata.
Sasa pengine nikuulize, mlikuwa mnaenda sehemu gani hii usiku? Mlikuwa mnajiuzia kwa club, kwa barabara, kwa njia, kwa manyumba ama nini? Mlikuwa mnaenda sehemu gani?
Pale ni club, ni kama club hivi, ni club kubwa sana, na unapata tumepanga laini hapa nje, wengine wako ndani. Sasa wenye wako hapa nje wanategea wenye wanapita kwa barabara, wenye wako ndani unategea wenye wanakunywa pombe hapa ndani. Sasa ukiingia pale unakaa chini, ama ngoma ikiwekwa wewe una dance. Kudance kwako ndio itafanya mtu akuone akuite. Sasa hapo ndio mtu aliniita, nikaenda na yeye, akaniambia ni aje, poa, niko na soo 5, tufanye aje? Mi kusikia soo 5 na saa hizo niliacha unga hakuna, sina chochote kwa nyumba, watoto niliwaacha hivyo, siku sleki, nilienda kwenda pale na kuambia kwa hiyo room, akalipa room, tukaingia. Hii 500 nilitombwa vizuri. Hii 500 nilitombwa 3 hours juu ya hii 500. Hata umwambia na kuumiza, hakuna venye atakuacha, anakuambia hii ni pesa yangu natumia. Nilitombwa tu vizuri kabisa, yaani nikitoka pale hata kukaa chini hivi nilikuwa nashindwa, ilibidi nilikuwa nakaa na side juu ni kenye sikuwahi zoea, nakaa na side. Nikakaa hivyo nikarudi kwa nyumba na hii 500, watoto wakanunua chakula juu nilipata watoto wamelala njaa, hiyo sikuwa kukula. Fika asubuhi watoto wangu walifurahia, wakaenda wakanunua sukari, wakanunua unga, watoto wakakula. Watoto kukula, mimi nao kenye nasikia hapa hatuwezi ambia mtoto ni nini unasikia, inabidi tu uvumilie. Kufika jioni tena nikatoka tena, hiyo siku kuenda nikapata dhao tena, nikapata mwanaume mwingine. Huyu mwanaume na yeye nayo mboro yake ndilikuwa kubwa, lakini hakunitumia sana, alimaliza 1 hour.
1 hour.
1 hour na kanipea 1000. Hiyo 1000 nikarudi, nikaenda nikarudi huku kwa klabu nitegee ingine kama nitapata, juu ile ilikuwa 3 hours na hii ya leo ni 1 hour. Nikasema kwa hii 1 hour si nitegee tena kama nitapata ingine. Hiyo kukaakaa tena nikapata ingine. Hii sasa ilikuwa na 300. Hii 300 akaniambia shot moja, ilibidi nikubali, nikaenda tena. Piga hesabu napiga hesabu zangu sasa nitakuwa na 1300. Nilienda huyu tena akamaliza 1 hour na hii 300 yake. Hii 300 venye alimaliza 1 hour, nikatoka hapo. Saa hizo kuna pambazuka. Hiyo siku nilirudi kwa nyumba 5:30. Nimebeba hii pesa nikalipia, nililipa landlord 1300, watoto wakanunua chakula tena. Juu pale nilikuwa na arrears ya miezi 3. Watoto wakakula.
Landlord nikamlipa 1000. Si nikalala mchana. Sasa ilikuwanga mchana nalala, usiku naenda kazi. Sasa ilifika mahali hata hii sasa kazi ya umalaya tena nisaidie, nikienda nakosa. Narudi bila. Siku yenye nilienda sasa nikasema sitai rudi pale. Jamaa alinipea 500 na ni kama huyu jamaa alitumia madawa. Kwa hiyo 500 alimaliza masaa 6. Hakuna venye utapiga nduru, hakuna venye utafanya nini juu anakuambia ukipiga nduru si nimekununua na pesa yangu ndo natumia. Hapo sasa niliumia kabisa. Yenye kurudi kwa nyumba nilianza kutoa damu. Ni damu yenye ina float, yenye hata unaweka pad ishiki, naweka nguo ishiki. Mimi sasa nilibaki tu naweza kaa hivi na leso tu. Hapo ndio hiyo kazi ya umalaya tena nikaachana nayo.
Na ulikuwa umeifanya kwa muda mgani?
Hiyo kazi nimeifanya kwa miezi 7. Ndio nimefanya hiyo kazi.
Miezi 7.
Miezi 7.
Apart from hizo challenges za watu kutumia masaa mingi, ni challenges gani zingine mtu anapitia huko?
Huko ni kubaya, siwezi sema ni kitu mzuri. Juu ndio niwache hiyo kazi hiyo siku ndio mimi huyo anifanyie huyo mnyama, ilipata kama jana yake, ile kesho yake. Kuna mwenye aliingizwa tu chupa tu vizuri kwa kuma. Juu alilipwa pesa na hii pesa huyu jamaa alimulipa ngiri 2. Na hii ngiri 2 yake alikuwa anataka aitumie vizuri, akamwambia hii ngiri 2 nimekulipa, lakini mimi nakulalisha na chupa. Sina mwili yangu. Mboro yangu ingi kwako. Juu sijui ni nini umebeba. Sasa yeye alifakiwa na chupa. Yenye hii chupa dakika ya mwisho mtoto wenyewe alikufa hivyo. Na ile chupa ikaachwa ndani, ule jamaa akadisappear, hakuwahi onekana. Sasa mimi kesho yake kufikiria na yenye nilijionea mimi pia nililalishwa hadi sasa damu ina float tu. Ilifanya hiyo kazi niiache. Na kuanzia hapo sina amani chini ya tumbo. Ni damu ikisimama kidogo ni oza ndo naona. Naona damu yenye imechanganyana na oza. Nakumbuka kenye niliona kwa ile nini ya kwanza nikifanya umaid. Kumaanisha ile shida imerudi kabisa. Sasa kuna venye nitaenda ile kazi na kuna harufu yenye natoa. Hakuna venye nitafanya kazi yoyote na kuna harufu yenye natoa ndani. Sasa mimi niko tu nimerudi kwa ile kazi ya kuokota maplastic nipate venye watoto watakula. Saa zingine naongoja kama kibanda imefungwa, watu wamefunga vibanda, niende kwa hizo mavibanda niokote okote manyanya yenye zimebaki, masukuma zenye zimebaki hapo, ndio nipate venye nakula. Lakini kazi ya umalaya si kazi. Hiyo ni kazi yenye hata we mwenyewe ukikaa ukifikiria kenye mtu anapitia uoni kama hiyo maisha unaweza make. Hiyo kazi ni ngumu. Juu mimi nilifikiria nikienda pale nitapata at least ni kazi yenye itanipea motisha ya maisha, lakini ni shida ndio nimebaki nayo. Sasa hiyo kazi siwezi introduce, siwezi ambia mtu aprefer hiyo kazi. Hiyo kazi iwezi kulingana na venye iko na changamoto mingi sana. Juu pale ukienda ujui utakufa, ujui utarudi, ujui utapata hiyo pesa. Ni maneno matatu, maneno tatu mzito yenye mtu ajui kama atapata hapo. Kwa hivyo hiyo kazi mi sioni kama inaweza make. Yenye ingekuwa hata ule ndugu yangu mwenye nilisaidia anaweza nisaidia, walai hiyo kazi siwezi rudi, hata singekuwa naona magumu niende kwa hiyo kazi ya umalaya. Ba ndugu yangu pia venye alisikia shemeji amekufa hivyo ndo alipotea, hata sijai msikia hadi wa leo.
Ule ndugu yako mwenye mlimsomesha
Huyo alipotea hivyo,
na hujaijua mpaka leo ako wapi?
Sijaijua. Mi sijui kama alikufanga kama haku, juu sahii ni miaka 5 sijai msikia. Mi niko tu
Baada ya kuacha sasa ile kazi, umeona damu inatoka, maisha tena bado ni ile ile ngumu, ukaamua sasa kufanya taratibu gani ama ukaamua kufanya kazi gani pale sasa?
Kwa saa hii kazi yenye naweza sema nimeamua, nilirudi kwa ile kazi ya kuokota maplastic.
Oh, hiyo ndio kazi unafanya?
Naokota plastic niuze ndio nipate venye nitakula ama venye watoto wangu watakula, ama nikipata mtu aniite nimfulie. Juu kufulia mtu ukimfulia besheni kama mbili akupee 250. Hiyo ndio sasa kazi yenye nategemea saa hii. Juu pale nimebaki tu na maumivu. Juu hivyo venye nilifanyiwa na hiyo damu yenye inanitokea na hiyo oza, siwezi fanya kazi, yani siwezi inama sana pia. Unaona? Na hata kukaa hivi siwezi kaa sana. Juu ni kama unasikia chini ya tumbo ni kama kuna kitu inavuruta kabisa. Sasa mimi sijui kama ni ugonjwa nilipata ama ni nini inafanyika. Nilibidi nirudi kwa ile kazi ya plastic. Juu pale nitaokota tu hata kama nitapata kidogo, lakini nipate tu venye nitapata tu ya chakula.
So tuseme kwa siku kwa ile kazi ya plastic unapata kama pesa ngapi?
Kwa siku nikitembea vizuri, niseme nimetembea kutokea saa 2 hadi saa 11 napata 100.
100.
Napata 100. Saa hizo na nimetembea kutembea ndio napata shilingi 100. Saa zingine nipate 50 bob. Juu inalingana na venye utazipata. Saa zingine ikikuwa kubaya kabisa napata 30 bob na ninarudi nayo. Sasa hii 30 bob itanunua unga kuota na mboga. Inabidi niongoje kama watu wameshafunga vibanda, niende pale kwa vibanda niokote manyanya yenye imebaki, masukuma yenye zimeanguka, nikuje nioshe, nipike, watoto wakule na ile unga yenye nilipata. Hiyo ndio maisha yenye saizi niko.
Na watoto wanasoma?
Watoto wasomi.
Uko na watoto wangapi kwa sasa?
Niko na watoto wawili.
Wawili bado tu wa yule bwana mmoja?
Ni huyo tu bwana mmoja.
Na Mungu amekulinda sana kwa hii kazi yote, hakuna siku ulipata mjamzito?
Sikupata juu venye bwana alikufa ilibidi niweke shindano niende family. Juu nilikuwa naangalia maisha yenye niko na hii maisha yenye niko, hakuna venye nitapata mtu nizae na yeye tena, na sijui maisha yangu iko aje, na niko tu hivi hivi. Ningepata wa kunioa ama ningepata mwenye amenioa hapo ningezaa, lakini kuanzia hapo sijaiolewa. Tunasikia wanaume wakisemanga malaya huwezi oa. Juu kwa lile ndio kazi yenye nilikuwa nafanya. Ndio Mungu amenilinda, niko tu na hao wawili, na kwa hao wawili tena ndio maisha imezidi kabisa. Shule waendi, hadi mtoto anakaa chini anakuuliza, mama, mimi nitaisoma? Nikifikiria hata mimi sikusoma, hiyo kitu inaniuma. Na mtoto wangu pia hajasoma. Na mtoto ni msichana, mtoto msichana ujue hakuna changamoto. Sasa kenye nasemanga, ama itafika mahali mtoto wangu pia aingie kwa umalaya. Juu ataona maisha imekuwa ngumu, apate mtu ampee hata ampee 50 bob amdanganye aende alale naye hata yeye. Sasa hiyo kitu imekuwa changamoto kwa maisha yangu. Na yeye akilalishwa, yeye hatajua si atapata mimba. Akipata mimba nitaelekea wapi? Na mimi mwenyewe sina mbele wala nyuma. Hiyo kitu inaniuma kabisa.
Na mtoto ako miaka mingapi sahii?
Mtoto wangu saizi ako miaka 12.
12. Na asomi?
Asomi.
Na ungependa pengine aende shule?
Ningependa mtoto wangu kama anaweza enda shule, aende shule. Juu saa zingine landlord tuko na arrears ya miezi 3, landlord anatufukuzanga hadi tunalala nje.
Na rent mnalipa pesa ngapi?
Rent tunalipa 2,000. Na kwa 2,000 ndio inanishinda kabisa, juu nikipata ya chakula ya rent sipati. Kuna siku tulifukuzwa tukalala kwa kibanda. Mtoto akaniambia, mimi mama, hii maisha sioni kama nitaweza.
Ama sivyo nipotee kabisa. Ukweli mtoto akipotea nitaanzia wapi?
Pole sana mama.
Ama aenda juu akipotea obvious ataingia kwa umalaya akiwa mdogo.
Pole sana mama.
Ndio kazi yenye mtoto anaweza fanya. Na mimi sijasoma, mtoto wangu pia akose kusoma, maisha itakuwa kwa hii dunia. Mimi naona mimi ndo nimelaniwa.
Pole sana mama, na usiwahi ona hivyo tena. Hakuna mtu amelaniwa kwa hii dunia. Ni changamoto tu huwa zinapatana. Na kitu ya kwanza ningependa kukwambia, wewe ni mwanamke shujaa sana. Wewe ni mwanamke mwenye nguvu na ni mwanamke mwenye imani. Kwa hiyo usiwahi juta hata siku moja kwa vile vitendo ulivyofanya ili kuwapa lishe watoto wako na hata kuwapa malazi. Usiwahi juta. Na kwanza ujipige kifua useme wewe ni shujaa. Wewe ni mama mwenye nguvu sana. Na siku moja machozi yako yatakuwa furaha, hayatakuwa machozi ya kilio. Kwa hiyo usilie. Kabla tuendelee mama, ningeomba kwanza unipe namba yako ya simu.
Kwa namba yangu ya simu, namba yangu ni 0710 84 81 54.
Turudie tena hiyo namba.
0710 84 81 54.
Jina italeta nani?
Italeta Elsa Atieno Okech.
Elsa Atieno.
Yeah.
Pole sana mama. Kwa yule mtu anatutazama pale nyumbani, umesikiza maisha ya Elsa, changamoto alizopitia, na kitu kikubwa anachotamani ni watoto wake tu wasome. Ningeomba kama kuna msamaria mwema anaweza msomeshea tu watoto wake, na nina imani through watoto wake maisha yake inaweza badilika, maisha yake inaweza chukua mkondo tofauti kulingana na elimu ya watoto wake wenye wanaweza pata. Elsa, na yule kijana ako na miaka ngapi?
Kijana ako na miaka 6 saa hizi.
6. Na yeye pia anaweza taka kwenda shule.
Hata yeye anatamani. Nafika mtoto ananiuliza, mama, ona rafiki zangu ametoka shule, mimi hata shule utanipeleka? Mama, kwani sisi si uende basi, uende uombe hata uende unipeleke kwa children nisomeshwe huko. Sasa ikifika mahali mtoto mdogo anakuambia maneno kama hiyo, naniuma kabisa.
Pole sana mama.
Naniuma.
Pole sana. Niko na imani leo ndio siku ya mwisho kusikia huo uchungu. Leo ndio siku ya mwisho ya kusikia uchungu, na maisha yako yatabadilika. Niko na imani na Mungu atakufungulia njia. Mungu atakufungulia njia. Na wewe pengine zile kazi apart from zile kazi za kufua, kuna ile kazi wewe umetamani kufanya yenye unaona hii siku moja ukiweza kuifanya utasomesha watoto wako, utalipa nyumba, utanunua nguo mpya.
Asante.
Ni kazi gani pengine ungetaka kufanya?
Mimi ni mtu najua kupika mandazi, chapati pia najua kupika. Ni kitu yenye nilifunzwa, yenye si hata siwezi kuwa na stress nayo. Kama naweza pata tu capital ya kwanza hiyo biashara, naweza somesha watoto wangu ama naweza lipa hata nyumba. Juu hata nikisomeshewa huu mkubwa, nipate mtu anisomeshe mkubwa, huu mdogo sasa naweza jikakamua nao na ile biashara. Juu ni mandazi ni kenye najua, niko nayo sure. Ni kitu yenye nimejua kabisa.
Hiyo ukipata ni hivyo, maisha yako itabadilika kabisa.
Nikipata ni hivyo, Itabadilika juu nitapata kwenye napata shilingi yangu 5, nilipe nyumba, nisomeshe mtoto, ninunue chakula.
Turudie namba tena mama kwanza.
0710 84 81 54.
0710 84 81 54. Mtazamaji, kile kidogo uko nacho, naomba tumnunulie tu unga ngano bandari moja, tumnunulie tu mafuta kilo 1, tubadilishe maisha yake kabisa. Aanze kuuza maandazi asubuhi, aanze kuuza chapati, at least apate hata 5 bob, apate hata 10 bob, aweze kuwapeleka wale watoto wake shule. Pole sana mama, na wewe ni mjasiri sana, wewe ni shujaa. Usiwahi lia na usiwahi juta kwa hii maisha, kwa vitendo ulivyofanya, sababu ni wengi wenye wamewatupa watoto wao, wengi wamewakana watoto wao, lakini wewe umesimama nao na Mungu atakubariki.
Asante.
Kabla tumalize, kuna mtu pale nyumbani amepitia challenges kama hizo zako na anaona labda maisha haina njia tena, ako karibu kukata tamaa, ungemwambia nini?
Huyo mtu unaweza mpea courage, asikuwe na hofu kwa maisha, juu kama we ni mama hapo nyumbani na uko na mzee, heshimu huyo mzee wako kabisa. Juu huyu mzee usipomheshimu aage, utapitia ile maisha yenye tunapitia. Na ukiwa na mzee hakuna siku yenye utateseka. Na we mama mwenye unaniona, kuwa na courage, na kuwe na imani yoyote yenye chochote, challenge yote yenye unapitia, Mungu anakusikia. Juu si kupenda kwako, hakuna kenye mtu anafanya kwa kupenda kwake. Ni challenge ya maisha ndio inafanya mtu afanye hayo yote. Ndio maana nakwambia ujipe tu moyo kabisa, labda hata we Mungu atakubariki.
Amen.
Amen.
Kwa yule mtazamaji unaniona, ningependa kama huja subscribe kwa channel yetu, ningependa usubscribe, ulike, ushare, at least iweze kufikia watu wengi, ndio uweze kutuconnect na destiny helper wetu mwenye atachange maisha yake. Mungu akubariki. See you next time, guys.